Piga mahesabu ya haraka haraka hapa kuanzia nywele mpaka gauni lako, nini pochi mpaka kidude hiki hujakitoa cha upya. Shilingi ngapi hapa?
Imesimama milioni. Kwanza mpaka dakika hii hapa mwenzako, ninapotoka hapa niuze naenda wapi? Kituo kinachofuata makaburini.
Hiyo kwani umejivalisha mwenyewe umevalishwa?
Nimevalishwa na mpenzi wangu.
Kwani siku hizi una mpenzi? Kabisa yani.
Mpenzi hana hata umri. Maana sasa mpaka kuna bibi zee umri ushakata, maeneo yale yashakata, lakini bado wana watoto wadogo nao tunawazungumzia vipi? Unamzungumzia Paula tu. Asa ukimwona mtu mpaka anaenda kwa mganga ujue riski hana.
Zungumzia vipi? We.
Huyo riski yake fupi. Na riski hiyo kwa sababu gani mpaka unamchukua mwanamume wa mtu? Wewe uogope. Na kama mtu riski yako, ndio maana mimi nishawahi kumuona mtu kambeba mtu mwanamume wake kama wako na umechuma naye mpata naye tabu, basi hao hawana safari ndefu. Aliziki anatoa binadamu, mimi ningetoka kapa, wangenizalilisha na kunizulumu, lakini wapi, riziki ni kwa hesabu, Mola nazi.
TV na leo tuko na Suzy Bale, malkia wa Uswazi mwenyewe. Da Suzy, mambo?
Mambo poa, wewe uogope.
Mimi naogopa Da Suzy.
Nikilala good nikiamka okay, nikiwa sambamba na blaza wangu wa ukweli kabisa. Wewe sio shida zetu, akilala good akiamka okay.
We, naona unampamba director, unataka movie nini?
Hana baya, kwanza hana umauma za hapa na pale, wewe muogope.
We.
Sio shida zake.
Da Suzy, tukipiga mahesabu ya haraka haraka hapa kuanzia nywele mpaka gauni lako, nini pochi mpaka kidude hiki hujakitoa cha upya. Shilingi ngapi hapa?
Imesimama milioni.
Milioni, usiniambie.
Sijaongelea dhahabu.
Ah, hiyo dhahabu kabisa kabisa.
Yeah.
Hiyo kwani umejivalisha mwenyewe umevalishwa?
Nimevalishwa na mpenzi wangu.
Kwani siku hizi una mpenzi? Kabisa yani. Da Suzy. Da Suzy, mimi kuna watu wanasema kuhusiana na Paula kwamba amejifungua kwenye umri mdogo, sijui na nini, wakati yeye mwenyewe Paula labda tu amependa na Mario. Wewe unawaambia nini hao watu?
Mapenzi hana hata umri. Maana sasa mpaka kuna bibi zee umri ushakata, maeneo yale yashakata, lakini bado wana watoto wadogo nao tunawazungumzia vipi? Unamzungumzia Paula tu. Hao watu wazima waliokata hedge.
We.
Mbona bado kwenye uwepo wa love love bado wapo. Wanamzungumzia Paula bado mtoto mdogo. Amewahi kujifungua mapema. Sawa. Kuna watu umri age go, watu wazima mpaka maeneo ile cash, yani hatari hatari, yani mambo hayaeleweki. Si wakilala toba akiamka la la la, lakini kwenye malove love hapo. Hao tunawazungumziaje?
We.
Ana utoto gani huyo Paula? Hana utoto wowote.
Na kuna watu wengine Da Suzy kazi yao wao kuchukua wanaume za watu. Yaani mtu anamtengeneza mume wake, anaishi naye vizuri, wanajenga, maisha yao yanaendelea, yeye anamwendea kwa sangoma kuroga tena imradi amchukue mume wa mtu. Wao unawazungumzia vipi?
Asa ukimwona mtu mpaka anaenda kwa mganga ujue riski hana.
We.
Huyo riski yake fupi. Na riski hiyo kwa sababu gani mpaka unamchukua mwanamume wa mtu? Wewe uogope. Na kama mtu riski yako, ndio maana mimi nishawahi kumuona mtu kambeba mtu mwanamume wake kama wako na umechuma naye mpata naye tabu, basi hao hawana safari ndefu. Ndio unakuta baadaye maisha yanakuwa mvalagano, yani anakuwa tu, yani anakuwa hivi tu kama hivyo. Ogopa sana. Mtu katoka na mwenzake mbali, walikuwa wanakula ugali, dagaa, chumvi na ugali, mtu kapambana na mtu wake. Mchukue mtu wa mtu, lakini unakuta mtu sasa amemchukua mwanamume mwenzake, mtu kaachua paka watoto, lakini mtu basi hasamini hadi wale watoto.
We.
Yaani kwamba anamdhibiti ule bwana hata watoto wasiwakumbuke. Usinikumbuke mimi, wakumbuka kwamba ule bwana kwangu ana watoto wangu. Hicho tu. Na kama riziki, kama riziki anatoa binadamu, mimi ningetoka kapa, wangenizalilisha na kunizulumu, lakini wapi, riziki ni kwa hesabu, Mola nazi. Wewe uogopi?
Naogopa Da Suzy.
Nikilala good, nikiamka okay. Ni yule yule Suzy Bale, mtoto wa Kinondoni, malikia wa Uswazi. Sio shida zangu.
We.
Utajua ujui. Na sasa hivi jamani, uwepo wa wanaume, nakwambia, nasema na wewe, mimi hujanikomoa. Naanza kumjua kabla hata yako. Naijua familia kuliko hata wao. Sijui umenielewa? Manake mwanamke mwingine anaingia tu kwenye familia, anakurupuka tu, anajiingiza. Uliza hiyo familia inaishi vipi? Mlo wao. Mlo wao.
Mtu tu anataka aharibu
Mlo wao bibi, mlo. Kwanza mlo wao unaujua.
hapo sasa.
Wewe ogopa we. Mwezi wa Ramadhani bado hujaingia, lakini mtu anakula kama yuko mwezi wa Ramadhani.
We.
Wewe muogopi mtu huyo. Chakula cha mchana mtu anakula saa 12, kana anakula futari. Haya niambie. Dina anakula saa ngapi? Si ndio tutakuwa daku.
Kabisa.
Wewe muogopi mtu huyo.
Huyo mtu anatisha Da Suzy.
Sasa nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Na sasa hivi jamani, uwepo wa wanaume, uwepo wa mabwana.
Hiyo nawapa dogo zangu, mkae mkichukua. Nakupa wewe mwanamke mwenzangu ukae uchukue. Sijui umenielewa? Mnyali naye wananyaliwa. Ukiniona nini mimi nakuona wewe kazi gani? Habari ya mjini ndio hiyo. Sasa kwanza sasa hivi tutaona na mwanamume lazima anakuuliza majina yako matatu, unaitwa nani?
Fulani binti fulani bin fulani.
Unakaa wapi?
Maeneo fulani ndo ninapoishi.
Umepanga unakaa nyumbani?
Nakaa labda na wazazi wangu.
Una watoto wangapi?
Sina hata mtoto mmoja.
Sema na watoto wangapi?
Ehe, na watoto. Labda tuseme wawili.
Je, huyo mwanamume wako anakuhudumia? Sema hapana.
Hapana.
Nipe namba zako za simu.
Namba bibi unazitoa.
Imekula kwako hiyo. Mtoto wa mjini lazima ajishughulishe. Mtoto wa mjini lazima ajishughulishe. Kama mimi Suzy Bale, sina uwepo wa bwana, sina uwepo wa mume, uwepo kwangu mwenyewe kwa uchakalikaji wangu, afu uwepo wa bwana kidogo. Wewe uogopi? Dharau mwanamume ataniletea wapi? Ndio maana nikiongea ninaongea nasikika tena kwa wakati. Na kama wako kwangu hatakuja kwa wakati, lakini kama wangu kwangu atakuja kwa wakati na simu zinaingia kwa wakati. Unalilia yako, napiga mbwa na mwenye mbwa, ukibweka mbwa alafu nafungia bandani. Utajua ujui, ibeni na hili tena. Maana mimi mtu akuzuazua tu maneno, utajua ujui, beba na hili. Nasema na wewe. Mtoto wa mjini afundishi maneno, na mtoto wa mjini kwanza utaka mimi kuongea na mimi ni face. Usiingie kwenye page kwanza unaniogopa. Sababu kwanza simu za touch sina, simu ya touch sina, hata ukiingia mimi nakuona.
Hapo sasa.
Umeniogopa? Ukitaka kunifollow nifuate live, niambie 1 2 na 3. Afu unionyeshe ukenge, nikuonyeshe umamba. Nizalilishe, nikuumbue, nakujua na unanifahamu. Sijui umenielewa nasema nawe una jina gani kwanza? Mwenyewe kwenda shughulini unanyoosha pasi. Anza kwanza kwenda kutoka shughuli kwa kadi, je, nyosha kwanza pasi nguo yako kwa wakati. Msi umenielewa? Unajua watu wengine wanapenda sana kutumiwa, ndio wao wa kwanza kulogwa. Yule mwenye ugomvi wake ya Rabi kulna anapona, wewe unaje? Wanaenda kama polisi wapi? Wanaenda kama jela wapi? Si watu wapenda kudandia dandia magari kwa mbele ndio wanakuwa baadaye chali.
Wanaingilia kesi sio zao.
Nakula yaka tatu. Bibi yangu anapikia jiko la gesi Mtwara. Sijui umenielewa? Nani anapikia jiko la kuni hapa da? Nani anapikia jiko la kuni karibu yangu, jirani au mpangaji? Namuhamisha tena kwa wakati. Nasema mimi sina vyo mama vya hapa na pale, sina mikopo mimi, sina hasa, sina benki, sina SACCOS. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa Dasuzi, asante sana.
Habari ya mjini ndio hiyo. Nikilala good, nikiamka okay.
Ukiamka okay.
Sijui umenifahamu.
Huna baya.
Sio shida zangu.
Hujarogwa wewe.
Jamani, na tumevaa sana na shangazi yangu Sakina Ulioka. Jamani. Lokoma TV jamani. Tena jamani nilikuwepo.
Asante Dasuzi.
Haya. Nikae mbele nikae nyuma. Mbele, kaa mbele. Nipe niendeshe, sio shida zangu.
Dasuzi wewe nenda tu kakae kule pembeni.
Haya.
Mfike salama kabisa.
Amina la bila amina. Na kama riziki anatoa binadamu jamani, Suzy Bale angetoka kapa. Wangenizalilisha hawa binadamu. Mimi nawajua waja tu wakuzua. Pambana na hali yako, to pambana na hali yangu. Mimi mwenyewe hali yangu siiwezi, wewe utaiweza?
Hapo sasa watu wanataka
Mimi mwenyewe hali yangu siiwezi kupambana nayo. Wewe unataka kupambana na hali yangu, mimi utaweza? Pambana kwanza na hali yako.
Dasuzi, waambie wale wanaotaka kukuroga wakati mwenyewe akili zako zisharogeka.
Kwanza mpaka dakika hii mtumie. Unaniloga mpaka dakika kwanza akili yangu yenyewe ishachizika, unaniloga nini? Kwanza mpaka dakika hii hapa mwenzako, ninapotoka hapa niuze naenda wapi? Kituo kinachofuata makaburini. Shaoga mpela mie. Shaoga mwarobaini mie. Asubuhi na jana nimetoka Zanzibar. Shakula shawarma mie. Utaniambia nini wewe? Mtoto wa mjini, mwisho wako goba, mtoto wa mjini umesuswa. Nakwambiaje? Riziki nayo, bahati nayo. Na jambo nalo na natamba nalo. Nasema na wao pia uwezo wa fadhila. Kwa kila nilompa. Mtu mwenye jambo lake la shughuli aje aniarike, nitakata sale tena kwa wakati. Na kama nilikupa basi ujue nakurudisha mizigo yangu naitaka. Nasema na wewe mwezi wa fadhila. Nasema na wewe cha ulongo mnabe wa dhiki abadani kushikiki. Hey, unalilia yako.
Dasuzi asante.
Odali na mama zao wanakula ukoko, mama zao wanavaa midabwada. Chizi taila, taila huyo, chizi huyo, utajua ujui. Mtoto wa mjini anathamini watoto wake. Huyo ndo mwanamke wa mjini. Na mtoto wa mjini anamthamini Mama yake mzazi, mama huna, bibi huna, shangazi huna, dada huna. Hodari kujitia superstar tu kwenye mashughuli, madam madam. Manywele mnakuja kwangu na wazima. Ukija na hela yako nywele kwangu ipo. Utaki nikupe location, nenda kwa Mama T manywele Kariakoo ndani ya watoto wa Jangwani. Si umetuelewa? Mtoto wa mjini kwanza hazimi nywele, na mtoto wa mjini hazimi kiatu wala pochi. Mtoto wa mjini akivaa anametisha. Huyo ndo mtoto wa mjini jamani. Baba, habari ya mjini ndo hiyo. Kilala good kiamka okay. Sura yangu yenyewe leseni. Sura yangu yenyewe leseni, utaniambia nini mimi? Unaongea na nani? Unaongea mimi, unaongea na simu. Mimi naongea na wewe. Naongea kacheleani. Ukichaluka na chaluka, ukibwata na bwata. Ukizoza naongea. Nizalilishe nikumbue.